Huo ni ushamba huo, huo ni ushamba huo. Na ndio maana mimi nilimkataza Konde Boy, nikamwambia haya mambo ya kupiga piga picha na watu maarufu mnarudi huko, huo ni ushamba. Nilimwambia Konde, haya mambo acha kabisa, sitaki kukuona. Kaniambia Pimbi, mimi najielewa, ningetamani kupiga picha naenda Marekani kila siku kama sokoni.
Uliona alichoandika Diamond siku ya jana?
Ameandika kitu gani? Mimi hata sina muda kumfuatilia. Kaandika vitu gani?
Diamond aliandika jana kwenye Insta story yake akasema kwamba Komasava ni dubwana kubwa kweli kweli.
Dubwana wapi? Narudia kuambia ni kakidubwana kadogodogo tu. Madubwana unayajua wewe? Madubwana ni kama vile Sensema, Single Again, hayo ndo madubwana. Ukisikia dubwana ni dubwana.
Namna mwanamuziki Diamond Platnumz anavyokimbiza muziki wa Bongo Flava Tanzania, unaonaje?
Anakimbiza mziki, anakimbizwa yeye. Hakuna kusogeza mziki kwa vile. Mziki hausogei vile. Wewe nakuulize, wewe Burna Boy ameusogeza mziki kwa kufanya vile? Wizkid amesogeza mziki kwa kufanya vile, eti kukutana na Pogba, kujirekodi Pogba acheze mziki? Hakuna.
Kwa hiyo kukutana kama hivi maana yake game ya muziki wa Bongo Flava haisogei mbele.
Haiwezi kusogea, inasogeaje?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana mtazamaji popote ulipo, nadhani uko poa kabisa na unafahamu kitu ambacho kili happen siku ya jana. Tuliona mwanamuziki Diamond Platnumz akiwa huko mbele bwana Mwamba aliamua kutimba moja kwa moja kwa Paul Pogba, na hii ni baada ya mwezi uliopita Paul Pogba kufanya challenge ya ngoma ya mwanamuziki Diamond Platnumz ya Komasava. Sasa Diamond Platnumz akaona bwana, mambo yasiwe mengi, kwa nini nistimbe moja kwa moja niende nikakutane naye Paul Pogba nipige naye story chache, story kadha wa kadha. Nadhani wengi mmeona namna vibe la Diamond Platnumz baada ya kuonana na Paul Pogba, lakini pia ukimchunguza Paul Pogba anaonekana na muangalia kwa makini kweli kweli Diamond Platnumz kwamba labda ni mwanamuziki wa aina gani. Sasa nikaona nije kwa Mr Pimbi na yeye anipe maoni yake bwana, akiwa yeye ni mzee wa fact, mzee wa kunyosha, mzee wa mawe mwenyewe, mzee wa kuweka mambo sawa. Alionaje mwanamuziki Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote kukutana na Paul Pogba kwa mara ya kwanza kabisa, ikiwa ngoma yake ya Komasava inazidi kufanya vizuri katika mataifa makubwa duniani? E bwana Mr Pimbi, mzee wa fact, nimekuja kwako kwanza, ni aje?
Safi, mambo ni aje?
Kama kawaida.
Tunamshukuru Mungu.
Naona kwanza maisha vipi?
Lete maneno. Maisha tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Unaonekana ni mtu ambaye una vibe siku zote. Hivi kuna nini ambacho cha ziada unacho Mr Pimbi?
Maisha ya sasa hivi usijipe kero. Yaani maisha ya sasa hivi usijipe karaha. Yaani wewe ishi maisha yako unayotaka wewe. Lete maneno sasa. Maana leo nina moto kweli. Yaani tangu unakuja nimekusubiria kwa hamu.
Au sio?
Nimekusubiria kwa hamu.
Sawa sawa. Nadhani umeona namna mwanamuziki Diamond Platnumz anajiita Simba la Masimba Dangote, we zombi. Mwamba ametinga moja kwa moja mjengoni kwa Paul Pogba. Baada ya Paul Pogba mwezi uliopita kufanya challenge ya ngoma yake ya Komasava. Nini mtazamo wako Mr Pimbi baada ya Simba la Masimba kwenda kwa Paul Pogba? Karibu.
Kitu gani cha ajabu? Kitu gani pale cha ajabu?
Unataka cha ajabu gani kitokee pale?
Mimi hakuna kitu cha ajabu nilichokiona pale.
Unataka cha ajabu gani?
Pale si wamekaa kwenye pub tu, kwenye grocery wanakunywa pombe. Kuna kitu gani cha ajabu?
Ni mwanamuziki yule mkubwa Tanzania ameenda kwa Paul Pogba kumpa hai.
Mchezaji wa mpira yule bana, alafu mchezaji mpira ambaye hachezi tena mpira, hana jipya.
Ni star yule Paul Pogba.
Star bana, alikuwa star yule Pogba. Ukimnunulia Jägermeister pombe ya shilingi 150,000 chali, unapiga naye picha vizuri tu.
Mr Pimbi, hukubaliani na ukubwa wa Diamond Platnumz kwenye game?
Ana ukubwa gani? Huo ukubwa kwenda kuwanunulia pombe akina Paul Pogba ili upige nao picha?
Amealikwa kwa Paul Pogba, ni heshima hiyo.
Amealikwa saa ngapi? Umeona Pogba kamwalika huyo nani Asaki wenu hata
Diamond angeingiaje pale bila ruksa?
Ndio ukitaka kujua hivyo, ndugu yenu mziki wake umeisha.
Umeishaje sasa Mr Pimbi?
Sasa badala ya kuconcentrate na kupromote mziki wake na kufanya mziki vizuri, yeye anakalia kuwapa hela hawa watu ambao wameshaisha, hawako tena kwenye trending, hawako tena kwenye mpira, unang'ang'ania.
Amewapa hela.
Juzi kampa nani Chris Brown. Kampa Chris Brown dola 2,000. Huyu Pogba ni dola 200 tu.
Unajirekodi naye nani picha? Maana saizi Pogba maisha yake sio mazuri.
Kwa hiyo Pogba kalipwa pale hela ila aone na Simba.
Pogba kalipwa. Na Pogba yule kaacha kucheza mpira muda mrefu. Na sio kaacha, kasimamishwa. Kasimamishwa, chama cha soka kimesimamisha Pogba kucheza mpira. Hey.
Kwa hiyo pale hamna cha ajabu.
Wewe unafikiri ni kipi? Yule hamna cha ajabu kwa Pogba pale. Pogba yuko out of fashion. Nenda kapiga na Ronaldo. Nenda kapiga na Ronaldo tukuone kweli wewe kweli Asaki wa Tandale. Kapiga na Ronaldo. Nenda kapiga na Messi. Nenda kapiga na Haaland. Wewe unajua kutoa hela? Kapiga na Haaland. Kapiga na Mo Salah yule Mwarabu wa Liverpool yule.
Mo Salah.
Hapo ndo utakuona wewe Simba Simba kweli. Lakini kama hujapiga picha na Haaland, hujapiga picha na Mo Salah, hujapiga picha na Messi na Ronaldo, wewe sio Simba bana, wewe swala tu.
Sasa jaziba za nini Mr. Pimbi?
Ha, mimi na jaziba zinatoka wapi? Yaani wewe unavyoniona mimi hapa nina jaziba? Yaani mimi niko fresh, niko comfortable. Mwenzio hapa ndo nakuaga niko comfortable nikiwa na vibe. Nikiwa na vibe hapa ndo niko comfortable sasa. Lakini ukinikuta ujue sina vibe.
Umeona namna Paul Pogba anavyomsikiliza kwa makini mwanamuziki Diamond Platnumz kwamba the big lion.
Baada ya kupewa pombe ya 150,000. Pogba ukimpa pombe ya 150,000 unapiga naye picha. Unajua nyinyi hamjui hivi vitu.
Hujui nini sasa?
Wale wachezaji wa mpira wanastarehe sana. Yule kaja kusimamishwa mpira, maisha yamemchapa saizi. Sasa hivi kawa chawa Pogba. Sasa wewe unatuletea, unatulingia kupiga picha na video na Pogba. Wakati huyo Pogba mwenyewe kawa chawa kwa matajiri wa Dubai.
Diamond kukutana na Paul Pogba analinga.
Sana tulingia, kwani wewe uone? Anatulingia. Wakati huyo Pogba saizi yeye mwenyewe kawa chawa. Sasa imagine Pogba kawa chawa kwa matajiri wa Dubai. Kuna kitu hapo? Wewe nakuuliza kuna kitu? Yaani upige picha na chawa uje ututambie nimepiga picha na chawa. Pogba ni chawa sasa hivi, sio mcheza mpira tena.
Umeona namna Pogba akienjoy kwa masava ya Diamond Platnumz?
Sasa ashanunuliwa pombe utafanyaje? Wewe ukinunuliwa pombe unafanyaje? Wewe mtu akikununulia pombe unafanyaje? Si inabidi ujichetue tu. Ndio kichomkuta Pogba. Kanunuliwa pombe 150,000, basi inabidi ajichetue tu acheze kwa masava. Atafanyaje? Hey. Hakuna namna.
Umeona namna mwanamuziki Diamond Platnumz alivyovaa kinyamwezi nini, kapero nyuma, lion wa bongo huyu.
Wewe bwana, tuanze kuongea vitu vya msingi. Na kuomba tafadhali tuanze kuongea vitu vya msingi. Vinginevyo interview itaishia hapa. Uliona msanii wenu alivyovaa?
Alivaaje? Mbona kavaa kinyamwezi kama Chris Brown hivi?
Kinyamwezi gani huyo? Pogba ndo mnyamwezi zaidi, lakini uliona suruali imeshuka chini?
Alivaa katakei.
Sasa ile sio katakei, ni zaidi ya katakei. Kaptula iko kwenye magoti huku. Katakei gani?
Mimi nimeona haikuwa hivyo unavyozungumza wewe.
Hai, imeshuka chini ndio. Uongo. Kaptula ile suruali haijashuka chini, sio kaptula yenyewe haijashuka chini.
Basi ndio Wanyamwezi ndio wanavaa vile.
Unyamwezi gani huo babu? Unyamwezi gani huo? Kwani ukivaa vizuri wewe unakuwa sio Mnyamwezi?
Kwa hiyo ulikuwa unaangalia mavazi au ulikuwa unaangalia vibe la Diamond na Paul Pogba?
Tunaangalia vyote vyote. Sisi wachambuzi tunaangalia vyote vyote. Mavazi katuzingua, huyo Pogba mwenyewe out of fashion, hamna kitu. Unaenda unavaa katakei ya kazi gani pale? Haya, wewe nikuulize ile katakei haya Mnyamwezi kafaidika na nini na ile katakei yake?
Okay. Wewe ulishawahi kuonana na star kama yule?
Star gani? Star gani? Star gani?
Una picha yoyote na Paul Pogba?
Pogba? Mimi utaniona niko na kina Messi na kina Ronaldo na kina Mo Salah. Pogba wa kazi gani? Pogba sasa hivi hana kipya. Hana jambo jipa Pogba. Mimi ndo nakwambieni, nyinyi hamjui kwa sababu hamfuatilii vitu in details. Pogba hana kitu, kafilisika sasa hizi. Kasimamishwa mpira kwa matatizo ya kutumia madawa ya kusisimua misuli. Sasa hivi maisha yake hovyo hovyo.
Naambia Komasava lafika nyumbani kwa Paul Pogba kwa mara ya kwanza kabisa, Simba la Masimba ndo wameingia kabisa pale mjengoni.
Nyumbani wapi imefika baa pale, si baa pabu tu. Mbona mnapamba pamba vitu mambo yaonekane mazuri pale pabu? Pale pabu wamekaa na kula mitungi.
Ni pabu pale.
Ni pabu, wewe hujaona kama pabu pale? Pale ni pabu. Kapigwa pombe ya 150,000, safi, kajichetua.
Namna mwanamuziki Diamond Platnumz anavyokimbiza muziki wa Bongo Flava Tanzania, unaonaje?
Anakimbiza muziki, anakimbizwa yeye. Sasa huyo Asaki wa Tandale anamkimbiza nani kwenye muziki?
Huoni namna Diamond anavyokimbiza game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania mpaka anasema kwamba Komasava ni dubwana kubwa. Anayepinga basi ni akili zake mwenyewe.
Ndio maana mimi nasema mziki sio makelele. Mziki sio makelele. Kumhonga hela Chris Brown, kumhonga hela Pogba ili uonekane sasa kwamba eti wimbo wako umepenya. Wimbo kupenya ni wimbo uende wenyewe. Sio mambo ya kuongaonga hela eti huyu acheze, huyu aonekane anaucheza wimbo wako. Huo sio mziki kupenya bro.
Komasava imeenda yenyewe hiyo.
Haijaenda, imeenda wapi? Imeenda wapi? Imeenda angebuma na show yake hiyo ya Ureno.
Uliona maskari wa wapi wale? Niliona kuna maskari fulani hivi kutoka nje walicheza Komasava, maskari.
Sasa hizo si uniform, hata mimi na uniform hapa nawavalisha watu wanacheza. Kuna kitu gani kipya? Maskari. Askari wa nje, unawafikia askari wa nje wanajielewa wewe. Cheza cheza tu nyimbo ili mradi. Zile ni uniform wanavalishwa watu kawaida wanacheza. Hata ma uniform, hata si Bongo Movie tunayatengeneza kibao. Wewe Bongo Movie wangapi umeona wamevaa nguo za kiaskari? Na wenyewe ni maaskari. Sasa akiwa location akicheza pale wewe utasema nini? Si askari kacheza wimbo.
Nimeona namna mafansi wengi wa mwanamuziki Diamond Platnumz walivyompongeza Diamond kusogeza game ya muziki wa Bongo Flava international zaidi.
Wanamcheka. Yaani ukiona kuna mtu kampongeza Asake wa Tandale, anamcheka na ni mnafiki. Hakuna kusogeza mziki kwa vile. Mziki hausogei vile. Wewe nakuulize, wewe Burna Boy ameusogeza mziki kwa kufanya vile? Wizkid amesogeza mziki kwa kufanya vile, eti kukutana na Pogba, kujirekodi Pogba acheze mziki? Hakuna.
Kwa hiyo kukutana kama hivi maana yake game ya muziki wa Bongo Flava haisogei mbele.
Haiwezi kusogea, inasogeaje? Mziki ili usogee ni mziki upenye. Sio wewe kwenda kuwahonga watu maarufu picha, upige nao picha, ujirekodi nao video, eti utegemee mziki unaenda. Ndio maana nimetolea mfano hai wasanii ambao wametoboa katika soko la Afrika. Tunaye Burna Boy, tunaye Wizkid, tunaye Davido, tunaye Rema. Umeona nani amefanya hayo ambayo anayafanya Asake wa Tandale? Nani umemuona katika hawa nilokutajia wasanii wakubwa Afrika? Umeona amefanya hayo aliyoyafanya Asake wa Tandale? Na ndio maana mimi nilimkataza Konde Boy, nikamwambia haya mambo ya kupiga piga picha na watu maarufu mnarudi huko, huo ni ushamba. Huo ni ushamba. Konde akaniambia mimi huo ushamba sina.
Ulimzuia Konde Boy?
Hey, nilimwambia Konde haya mambo acha kabisa, sitaki kukuona. Akaniambia Pimbi, mimi najielewa. Ningetamani kupiga picha, naenda Marekani kila siku kama sokoni. Nisingepiga, ningetamani ningepiga picha na watu wakubwa zaidi ya hao ambao Asake wa Tandale anapiga nao picha. Lakini nimeacha kwa sababu mimi mwenyewe najua huo ni ushamba.
Kwa hiyo Harmonize anasema huu ni ushamba.
Huo ni ushamba, huo. Huo ni ushamba, huo. Kupiga picha sio kwamba mziki umeenda, umepiga tu picha.
Ati?
Kupiga picha sio kwamba mziki umeenda na kujirekodi mavideo. Sio kwamba mziki umeenda. Haiwezekani. Itaishia tu umeweka historia katika maisha yako, ulipiga picha na Pogba. Utaishia tu umeweka historia katika maisha yako, Chris Brown alipiga dance yako, lakini umewapa hela, inakunufaisha nini? Yaani wewe unampa Chris Brown hela, unampa hela Pogba acheze wimbo wako, wewe unanufaika na nini? Inabidi wacheze wao kwa passion yao, kwa feeling zao.
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hapa Diamond alipofika, yani anajenga historia kukutana na mastaa, lakini sio kupeleka muziki mbele.
Sio kupeleka muziki mbele. Yeye anatengeneza historia kwamba niliwahi kukutana na Pogba, niliwahi kumpa hela Pogba akacheza wimbo wangu, niliwahi kumpa Chris Brown pesa naye akafanya challenge ya wimbo wangu. Unabaki na historia hiyo, lakini sio kuupeleka muziki mbele. Angekuwa kufanya hivyo ni kuupeleka muziki mbele. Ureno kafanya nini?
Ureno.
Sikala za uso. Anaimba huku watu wanaogelea zao hawana habari. Haya, muziki umepenya wapi hapa? Haya, hiyo Komasava imepenya wapi?
Ni dubwana hili kubwa la Komasava.
Dubwana wapi? Kijidubwana tu kidogodogo tu, hamna kitu. Nyinyi ndio mnaobabaika, lakini kale ni kakidubwana kadogodogo tu.
Komasava.
Kakidubwana kadogodogo, hamna kitu. Nyinyi mnajua dubwana nyinyi? Madubwana, madubwana mnayajua nyinyi? We unajua madubwana wewe?
Uliona alichoandika Diamond siku ya jana?
Ameandika kitu gani? Mimi hata sina muda kumfuatilia. Kaandika vitu gani?
Diamond aliandika jana kwenye Insta story yake akasema kwamba Komasava ni dubwana kubwa kweli kweli.
Dubwana wapi? Narudia kuambia ni kakidubwana kadogodogo tu. Madubwana unayajua wewe? Madubwana ni kama vile Sensema, Singwa Geni, hayo ndo madubwana. Ukisikia dubwana ni ubwana, mpaka wenyewe wanaliita madubwasha. Hatari.
Dude linaenda linachezwa na wazungu bila kupewa hela. Sasa ndugu yenu mpaka atoe hela ndo watu wanacheza.
Kwa hiyo
Unaona mastaa wa Nigeria wanaicheza Single Again, walipewa hata 100 wale?
Wale wa Nigeria.
Ndio, walipewa hata 100. Unafikiri ni wadogo? Ni wadogo. Kwa saizi Pogba na P Square, P Square ni wakubwa.
Ati?
Pogba na P Square, P Square ni mkubwa.
We.
Sasa Pogba ana kitu gani? Kashafulia saizi.
Kwa hiyo Diamond angekutana na P Square angeua kabisa.
Ndo tusingekaa, nchi singekalika. Na hao kwa P Square washamjua ndugu yenu ni mtu wa kutafuta trending, hawana habari. Umeona wa Nigeria? Wa Nigeria wanampenda sana Harmonize. Jiulize kwa nini?
Ati?
Jiulize kwa nini yeye kafanya nao kolabo wengi, lakini hawampendi Asake wa Tandale, wanampenda Konde Boy. Wewe jiulize hilo swali. Kwa nini wa Nigeria wengi wanampenda Konde Boy? Wameshaona huyu ndio msanii ambaye yuko serious na mziki wake.
Wa Nigeria.
Wa Nigeria wanamkubali Konde Boy, hilo liko wazi.
Take two. Hivi Harmonize ameonaje Diamond kukutana na Paul Pogba?
Ushamba. Hamna kitu kipya, ni ushamba tu.
Kwa hiyo Harmonize ameona kama ni normal tu.
Ni ushamba. Konde Boy mwenyewe anakwambia Pimbi, nikiamua kupiga picha, napiga picha mpaka na Messi. Lakini kwa nini mimi nisijivunie Messi kuniomba picha?
Kwamba Messi aombe picha kwa Harmonize.
Konde Boy anasema mimi siwezi kumuomba Messi wala Ronaldo picha. Ameniambia Pimbi nataka nipige mziki mpaka huyo Messi na Ronaldo waombe picha wao. Sio mimi nikawapelekee hela. Wao waombe picha.
Okay. Sio kwamba jamaa aende pale kwamba bwana I'm Konde Boy si na nini from Tanzania hii nini.
Hana huo muda Konde Boy, hana huo muda. Kashasema Pimbi, hao wote unaona anawashobokea. Tunataka waje kama ambavyo tena Konde Boy katoa mfano mzuri. Kasema unaona wakina Maluma walivyokuja hapa da. Umeona wakina Jason Derulo walivyokuja kumfuata Rayvanny. Ndio mziki, ukisikia mziki kupenya ndio huko sasa. Wale watoke kule waje wakufuate wewe na wakupe hela. Sio wewe utoke hapo ukawape hela kupiga nao picha na video. Inakusaidia nini kwenye mziki wako? Wewe ni mwanamuziki. Unamfuata mchezaji wa mpira unamlipa hela eti acheze tu na kumnunulia pombe. Inakusaidia nini kwenye mziki wako? Hivyo ni vitu vya fashion, havikusaidii kwenye mziki. Hey.
Huoni kwamba unajinyima fursa kwa mwanamuziki Diamond Platnumz namna unavyomkosoa kosoa hivi?
Mimi nataka fursa kwa Diamond. Nataka fursa ya kazi gani sasa? Mimi mwenyewe ni fursa. Sasa nikatafute fursa kwa mtu ambaye yeye mwenyewe anatafuta fursa kwa kina Pogba. Yeye mwenyewe hana fursa, anatafuta fursa kwa kina Pogba. Mimi nikatafute fursa kwake.
Au sio? Bwana mtazamaji, nadhani umeenjoy kabisa interview ambayo Mr. Pimbi ameizungumza kwa mara ya kwanza kabisa, ikiwa ni baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, huyo Asake wa Tandale mwenyewe. Mzee wa nenda kamwambie, mzee wa Koma Sava huyo akiwa amechili sehemu fulani ya amazing maeneo ya Dubai huko nini, unafahamu kabisa kwamba Simba la Masimba yuko out of Tanzania. Akiwa na Pogba, nikaona nije hapa na Mr. Pimbi na yeye anipe maoni yake baada ya Simba la Masimba kukutana face to face bwana na Paul Pogba ambaye sasa hivi amesimamishwa kidogo na mambo ya soka. Sasa Mr. Pimbi ameshatema nyongo zake bwana, alikuwa na vibe kweli kweli. Nadhani mtazamaji umesikia kitu ambacho Pimbi amezungumza ndani ya PTV Tanzania. Cha muhimu ni kwamba comment hapo chini ziendelee kudondoka ili mambo yaweze kwenda sawa, kwa sababu kila mtu na mtizamo wake, kitu ambacho anakiona kwa Diamond Platnumz na Paul Pogba. Unyama ni mwingi sana.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.